Mwalimu mkuu yuko wapi? Mwalimu mkuu yuko wapi? Ah, very good. Unasema elimu ni kazi, elimu nidhamu na kazi. Na hiyo ndio discipline ya elimu. Elimu ina utaratibu wake. Kama huna discipline huwezi kuwa na ukafanya elimu. Sawa? Mwalimu, hongera sana.
Kwa leo tutakabidhi haya madawati 40 ambayo mnayaona hapo, ikiwa ni kama mwanzo tu, usio kasema CRDB mbona wakubwa sana hapo amekuja na madawati 40. Jamani, halmashauri zote Tanzania hii programu inaendelea. Na kwa mkoa wa Tabora nani wa Kigoma, Kasulu imekuwa miongoni mwa watu ambao tumesema tuanze nao. Kwa hiyo kwanza mjivunie kwenye hilo eneo. Kwa hiyo sio halmashauri zote kwa kanda magharibi. Tulienda Igunga, tumekabidhi Sikonge, sasa tumekuja Kasulu, tulienda Nyang'hwale. Kwa hiyo ni halmashauri chache ambazo ziko ndani ya nini? Ya kanda yetu magharibi ambayo inaundwa na mikoa minne kwa maana ya Kigoma, Tabora, Shinyanga na Geita. Kwa hiyo kanda yetu ndio ambayo inaitwa kanda ya magharibi kwenye hiyo mikoa. Kwa hiyo na nyinyi mmebahatika sana. Kwa hiyo mjivunie na muone kweli CRDB mwathamini na muendelee kuisupport benki yenu ya CRDB. Sawa eh? Na wanafunzi, wito wangu kwenu. Si mnaona madawati yanavyopendeza? Natamani nikija baada ya mwaka mmoja, miwili, mitatu niyakute yako hivi. Sinawezekana? Kwa maana miyatunze ili atumike na nyie na wale wengine ambao wataenda kufanya nini kuja kwenye shule hii. Sio kwa sababu uko darasa la 6 unaingia la 7 unaharibu ili anayekuja darasa la kwanza akose nini? Dawati. Kwa hiyo miyatunze, na ukiona kuna mwenzako ambaye ana nani vibaya umripoti kwenye mamlaka za shule ambazo zinahusika. Kwa hiyo miyatunze.
Rasilimali hizi zinapotolewa zinatolewa kwa kuplani akili nyingi sana kutoka kwa wadau wetu wa maendeleo. Sasa watajisikia vibaya sana watakapokuja tena, wanakuja kuangalia kile ambacho walikitoa, hata akionekani, hata hilo neno tu la CRDB halionekani. Hii yote hii michuma hii hapa yote imeng'olewa na mmechukua mmepeleka kwenye chuma chakavu. Maana watu sasa badala ya kuyatunza kwamba kwa ajili ya madawati kwa ajili ya kutumia watoto, wanapeleka kwenye machuma chakavu. Nawaomba, nitakuwa mkali sana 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 nitakapoona kwamba hii miundombinu hii waliotuletea wenzetu inaharibiwa. Na nitaanza na walimu kupitia kwa mwalimu mkuu. Na mimi sera yangu, nikikuta dawati moja limeharibika, we mwalimu utalipa. Sio kama naeleweka vizuri. Narudia tena. Nikikuta we mwalimu umefanya uzembe, watoto wameruka juu ya madawati ukawaangalia wakalitoboa, utalipa. Utalipaje unajua mwenyewe. Haya mimi mwenyewe nimeyapokea na nimeyanyanyua, nimeona vizuri, ni madawati imara sana. Tena yametengenezwa kwa chuma ambayo mimi najua kabisa nyinyi msio kaniambia mtu amekula. Sijui kama chuma itakula mtu. Kwa kweli nataka haya madawati yatunzwe vizuri ili yaweze kutumika kwa muda mrefu na yawasaidie watoto wengi watakaokuja na hawa ambao wanatumia sasa hivi. Nakuja kwenu wanafunzi wangu nyinyi, ni watoto wangu. Najua mnapenda sana ili kigonga kengele, mnashangilia hii, mnapanda juu ya madawati, mnakanyaga lingine pale lingine, alafu linatoboka. Ukilitoboa nakuja na kiboko. Siku nikiambiwa kwamba wewe ndio umetoboa, na kutandika matakoni mpaka ya vimbe. Sawa sawa?